Taasisi huru katika kuwahudumia Wakenya badala ya kuhujumu. Alisema hakuna haja ya kuwepo kwa vita vya ubabe na hujuma kati ya serikali, mahakama na bunge, akieleza kuwa hatua hizo zitazorotesha maendeleo na utoaji wa huduma za kitaifa. George Maringa na maelezo zaidi.
Kanisa la Sugutek Segero Barsombe African Inland Church katika kaunti ya Uasin Gishu ndilo lililokuwa mwenyeji wa Rais William Ruto na wandani wake na waliohudhuria ibada ya Jumapili. Hapa Rais Ruto akahimiza viongozi kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya Wakenya wote.
Sisi tulio katika executive, wafanyikazi wote wa serikali, wale walio katika judiciary, wale walio katika legislature, nataka niwaulize, jameni, tuungane, tuwache mashindano, tuwache hujuma, tuwache mabishano, tuwache kutafuta umaarufu, tupange vile tutashughulikia Wakenya wanaohitaji msaada wetu.
Kwenye ibada hiyo, Rais Ruto aliwataka viongozi wote kushirikiana na kuwa na umoja wanapowahudumia Wakenya. Ruto akionekana kugeuza msimamo wake kuhusu idara ya mahakama ambayo alitaja kuwa baadhi ya majaji ni wafisadi.
Ati watu wachache waende kotini wapinge ile mpango tuko naye ya kusaidia at least hawa watu wapate ajira. Mnataka ati mimi ni nyamaze? Hapana. Ndio mimi nimesema tafadhali, kwa heshima kubwa. Na mimi sitaki kugombana na mtu. Na mimi sitaki vita na mtu. Na mimi nataka tuungane sisi wote. Lakini hatuwezi kuungana kuhujumu Wakenya wengine.
Kulingana na Ruto, changamoto zinazoikabili nchi ni ukosefu wa ajira na uhaba wa chakula. Akiongeza kuwa wakati umefika kwa viongozi kutafuta njia za kukabiliana na ukosefu wa ajira kwa kusaidia utekelezaji wa mipango ya nyumba za bei nafuu, si kupinga mipango kwa misingi ya kisiasa.
In the next 5 years, we must reduce our food import bill from 500 billion to 250, and in 10 years we must bring it to zero so that we can grow enough food and we can save our foreign exchange and feed our nation.
Ruto alikuwa ameandamana na viongozi wa bunge ambao hawakuchelewa kukosoa idara ya mahakama kwa kile walichodai ni kuhujumu mipango ya serikali. Semi kama hizo zikitolewa na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye alikuwa katika kaunti ya Nandi.
Sisi nataka kuchukua nafasi hii kuomba wasimamizi wa mahakama, majudges wetu and magistrates, wa kwamba pia hao ni Wakenya. Mambo ya healthcare program, rais anataka tupunguze malipo kutoka 500 mpaka 300. Mbona wanasimamisha? Hawa wako na programu yao, wako na health insurance scheme inalipwa na serikali. Hao majaji wakiwa wagonjwa wako na card, wanaenda hospitali, wanatibiwa, wanaenda nyumbani. Mbona wanazuia Wakenya wadogo hawa hawana mtu ya kuwasaidia, wasaidiwe na serikali?
Wanaharakati na wataalamu wa uongozi nao pia wameongeza sauti yao kwenye mjadala wa uhuru wa mahakama.
Katiba imepeana nafasi ya kutengeneza commission of inquiry. Kusimama tu kwa barabara na kusema kuna mtu ambaye ni corrupt sio mzuri. Rais wa Jamhuri wa Kenya ako na intelligence. Anajua kama kuna judge alichukua hongo, aseme ni nani alichukua hongo, apewe na atoe jina yao, ipeleke kwa commission ya inquiry, inquiry ifanyiwe, alafu hatua ichukuliwe.
George Maringa, TV47.